Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na hii inatokea Arusha ambapo waziri wa ofisi ya Rais, Menejiment ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohammed Mchengerwa amesisitiza kwamba hakuna mtumishi wa umma aliyegushi vyeti ataruhusiwa kurudi kazini. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha leo hii, Waziri Mchengerwa amesema kwamba wanaotakiwa kurudi kazini ni wale watumishi waliokuwa wameajiriwa tangu Mei 2004 wakiwa na elimu ya darasa la 7 na baadaye wakajiendeleza kupata elimu ya kidato cha 4.
Watumishi 15,578 wameondolewa kazini, na hii ni kutokana na kubainika kughushi vyeti vya kufaulu mitihani yao ya kidato cha 4, kidato cha 6, ualimu, kati ya watumishi wote jumla 535,770. Kwa hiyo serikali imewaondosha kazini kwa kughushi vyeti au kutoa taarifa za uongo watumishi 15,578. Lakini pia serikali imewaondoa kwenye orodha ya malipo ya mishahara watumishi hewa 19,708, na hivyo kuiwezesha serikali kuokoa jumla ya shilingi bilioni 19 na 84, bilioni 19 na 84. Kiasi hiki cha fedha kimeokolewa baada ya serikali kuwaondoa watumishi hewa takriban 19,708. Kwa hiyo ningependa sana kusisitiza kwamba hakuna msamaha wowote uliotolewa na wizara yangu kuhusu watumishi wenye vyeti vilivyogushiwa au kuhusu watumishi waliotoa taarifa zisizo sahihi katika utumishi wao wa umma. Kwa hiyo msimamo wa serikali utaendelea kubaki kama ambavyo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais, lakini kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza wakati wowote kwamba hakuna mtumishi aliyegushi vyeti ambaye amerejeshwa kazini. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa serikali. Na watumishi hawa ambao wamerejeshwa kazini ni wale watumishi ambao ajira zao zilianzia tarehe 20 mwezi Mei 2004. Na miongoni mwa watumishi hawa ni pamoja na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, pamoja na watendaji wa serikali za mitaa. Na watumishi hawa ambao tulisema wamepewa muda wa kujiendeleza kutokana na waraka wa serikali, ni miongoni mwao ni wale walioajiriwa wakiwa na vyeti vya darasa la 7, sio vyeti vya kugushi, vyeti vya darasa la 7. Na kutokana na waraka wa serikali uliotolewa uliwataka watumishi hawa wa serikali kujiendeleza kielimu, na walipewa muda wa kujiendeleza kufikia mwaka 2020 wawe tayari wamefanikiwa kusoma elimu ya kidato cha 4. Na wengi wao waliosoma elimu ya kidato cha 4 kati ya watumishi 4,300 kama ambavyo nimesema, watumishi miongoni mwao zaidi ya watumishi 3,100 ni wanatokana na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na watendaji wa serikali za mitaa. Lakini wapo watumishi zaidi ya 1,100 ambao walishindwa kujiendeleza baada ya waraka ule wa serikali na miongozo katika miundo ya kiutumishi wao. Watumishi hawa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wanapaswa kulipwa stahiki zao. Msingi wa waraka wa serikali ni kwamba watumishi wote wa umma watakaoajiriwa kuanzia tarehe 20 Mei 2004, basi kigezo kiwe ni kile kwamba ni lazima uwe na cheti cha form 4. Sasa ilitokea kwamba kuna baadhi ya waajiri waliajiri watumishi hasa kwenye kada za wahudumu, madereva, makatibu mahususi ambao hawakuwa na vyeti vya form 4, pamoja na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na watendaji wa serikali za mitaa. Kwa hiyo msingi wa serikali ni kwamba kama uliajiriwa kuanzia tarehe 20 Mei 2004, serikali ilitoa waraka na miongozo ya kimiundo ya kiutumishi ambayo iliwataka watumishi kujiendeleza katika kwa elimu ya form 4. Kwa hiyo wale ambao waliweza kujiendeleza, na waraka wa serikali ulikuwa wazi, uliwataka watumishi wa umma kujiendeleza ifikapo mwaka 2020 wawe tayari wana elimu ya kidato cha 4. Kwa hiyo wale watumishi ambao Waliweza kujiendeleza kupata elimu ya kidato cha 4. Hawa ndio watumishi ambao tuliagiza warejeshwe kazini, na tayari serikali imekwisha lipa zaidi ya bilioni 2 pamoja na milioni 613 kwa watumishi takriban 1643 kati ya watumishi 4000 na ambao wanapaswa kurejeshwa kazini kwa sababu hizi ambazo nimezielezea kwa kina kabisa. Msisitizo ni kwamba hakuna mtumishi yeyote aliyeghushi vyeti au aliyetoa taarifa za uongo katika ajira yake ambaye anapaswa kurudi kazini, na huo ndio msimamo wa serikali mpaka sasa.